Nina uchungu sana nikisikia watu wanasema William Samoei Ruto hafanyi kazi. Raila Amolo Odinga aliuza sare zake mzuri, watu wakakataa, wakasema hatuwezi mpigia kura. Mimi kama mtu wa Nyanza, mimi nasimama hapa nasema Ruto two term na Ruto anafanya kazi. Nasikia watu wanasema eti kuna yeye mwenye atatoa Ruto. Dr. Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, alikuwa na Raila, alisimama na Raila mpaka Raila akafa. Sai inakuwaje? Sai Ruto anasikika Nyanza kuliko Kalonzo. Kwa sababu gani? Alafu nataka niambie Sifuna. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii nafasi. Mimi kwa majina naitwa Jauriri, mtu wa tutam kama kawa. Bunge power, bunge power. Mimi anasikia watu wanasema uongo hapa, lakini nawashukuru wanabunge, mmetulia mpaka msema kweli amefika. Nataka niseme hivi, nina uchungu sana nikisikia watu wanasema William Samoei Ruto hafanyi kazi, nao ndio walimpigia kura. Raila Amolo Odinga aliuza sare zake mzuri, watu wakakataa, wakasema hatuwezi mpigia kura. Wakakuja na mtu wao Pastor Dr. William Samoei Ruto wakampigia kura. Sasa wanasema one term. Mimi nasimama hapa nasema Ruto two term na Ruto anafanya kazi. Mimi kama mtu wa Nyanza, mimi nilikuwa na kazi ngumu sana nikitaka kuenda nyumbani juu fare iko juu. Saa hii niko na matumaini na niko na imani, siku moja, one day, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inshallah nitakuwa naenda nyumbani na shilingi 700 kupitia SGR. Mr. Speaker, nasikia watu wanasema eti kuna yeye mwenye atatoa Ruto. Dr. Kalonzo Musyoka, Senior Counsel, alikuwa na Raila, alisimama na Raila mpaka Raila akafa. Sai inakuwaje? Sai Ruto anasikika Nyanza kuliko Kalonzo. Kwa sababu gani? Jamaa yuko serious, anataka president na atembei, auzi sera zake, yamekaa kwake, anangoja eti watu anangoja, anakaa tu kwake eti watu wampige tu kura na kwake. Kama anataka president atoke nje, hawezi kuwa kwake. Alafu nataka niambie Sifuna, Sifuna, wewe uliambia Oburu eti nani alikuambia 2027 ODM haiwezi simamisha president? Na wewe saa hii umetoka umeenda kuungana wengine mkono. Tunataka kujua kama wewe ni mwanaume, toka nje wewe ndio simame president vile unaambia Oburu. Si tunaenda kuunga wengine mkono wene wako na ukabila. Toka nje kama wewe ni mwanaume uende. Mr. Speaker, thank you.
Asante sana huyo.